Kaka, mambo vipi?
Safi kabisa.
Bwana, yamesalia masaa kadhaa kuelekea kuna mchezo wenu dhidi ya Fountain Gate. Mchezo wa kwanza hapa mliucheza KMC na mkafanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-0. Kwako mchezo wa leo unautazama ni mchezo wa aina gani kwenu?
Kwa jina naitwa Saidi Daudi, mwenyekiti wa tawi la Simba Karume Unstoppable. Moja, nasema huu ni uwanja wa nyumbani wa Simba Sports Club, ni uwanja wa jiji, ni uwanja wa halmashauri, ni uwanja wa mkoa, ni uwanja wa kila jambo la Kinondoni. Lakini tumesema Simba Sports Club sisi ndio wazee wa karibu na Kinondoni, lazima tuumiliki uwanja. KMC tuliwapa kwa muda tu na wenye uwanja tumefika. Alama tatu leo ni muhimu sana kwa Simba Sports Club ili kwenda kujihakikishia kupata ubingwa wa msimu huu.
Pengine inatoa taswira gani kuona mchezo wa kwanza mmepata matokeo na mchezo huu endapo mtashinda? Ni kitu gani unahisi wachezaji na nyie mashabiki kinawajengea kichwani?
Kinachotujengea ni kwamba timu ambayo tulikuwa tunahitaji ya misimu mitatu sasa tumeipata, na wachezaji waliokuwepo kwa ajili ya kuipambania nembo ya Simba Sports Club hii, maana yake ndio tumeipata. Kwa hiyo tunaamini kwamba wachezaji hao waliosajiliwa msimu huu wanaenda kuhakikisha kupata ubingwa. Kushinda kwa mechi ya kwanza ni kuwapongeza benchi ya ufundi na wachezaji kujichanga vizuri na kuweza kupata matokeo ya alama tatu. Tunaamini mechi ya leo, Mungu ikimpendeza na benchi ya ufundi, Ateba anaweza akaanza na kwenda kuhakikishia kwenye safu ya wafungaji kwenda kuwa kinara cha mfungaji bora wa msimu huu.
Mchezo wa kwanza mlionekana ama watani walikuwa wanasema mmeonekana mnacheza na timu ambayo uwezo wake mdogo sana.
Kama ni timu inaweza mdogo sana ikatafute ligi nyingine, ila kama iko ligi kuu hakuna mdogo. Ndio maana tunaposema watu hawajui mpira. Kama basi kama hivyo tucheze mimi na huyo tu wa Bondeni pamoja na Azam. Lakini kama tunacheza na mtu wa Mbande, kama tunacheza na mtu wa pale Bwawani, na hata hawa ni sawa tu.
Mtu wa Bwawani ni nani?
Kuna timu moja inakaa hapa Bwawani, ndio maana nasema wao wanavyosema kwamba hii ni timu ndogo, timu kubwa ni ipi? Sisi tunachoamini timu zote zinazoshiriki ligi kuu ya NBC zote ni kubwa. Timu zote zitakazoshiriki FA zote ni kubwa. Nadhani yote kwa yote tunaenda kumaliza mzizi wa fitina msimu huu ni kutoa ubingwa. Haya makando kando yote yanaenda kumalizika.
Bwana, jana katika mechi za ligi ya mabingwa Afrika tulishuhudia Yanga ikiibuka na ushindi wa goli 6. Kelele zikawa nyingi, mashabiki wa Yanga walijinasibu kweli kweli. Azam FC wao wakatolewa. Hii tuanzie kwa Azam FC, unazungumzia kitendo cha Azam FC kutolewa ikiwa kama ni mwakilishi wa Tanzania?
Tunapowaambiaga haya mashindano ni makubwa, huwa wanachukulia kama vile sisi tunawadanganya. Haya mashindano yana falsafa zake, yana maandalizi yake, yani tuseme kuanzia benchi ya ufundi mpaka wachezaji wanatakiwa waelewe. Sasa ukiangalia wachezaji wa Azam, ni nani amecheza mashindano haya? Ukiangalia kwa mmoja mmoja hakuna zaidi ya Faisal. Sasa ukirudi kuangalia katika benchi ya ufundi iliyokuwepo, je, mashindano yamesha kuyapitia? Hakuna. Maana yake ndio maana nawaambia wao waling'ang'ania nafasi, akati nafasi ilikuwa ni yetu, ila makando kando yao na walioyafanya, ndio maana msimu huu wameenda wao. Mwisho wa siku ndio kilichowatokea mechi ya kwanza wamo.
Ikiwa na maana kwamba ikiwa na maana hakwenda kihalali.
Uhalali wa kwao ni mdogo sana, sababu tulikuwa tunaona sisi tunazuiwa, wao wanaachiwa. Wanafikia wao kwa wao, wanatudhulumu magoli, wanazuma. Yaani ni mambo ya kubebwa bebwa tu. Sasa Ulaya kubebwa ndio hii. Sawa, ndio maana tunawaambia msimu ujao kwanza waanze kutengeneza na waige falsafa za timu zinazoshiriki mashindano hayo. Hata huyu mwenzao ndio mara ya kwanza, bismillah, robo ya kwanza, robo nne. Yaani robo tu zinaashiria falsafa ya kabingwa tunaijua.
Yeye amekuwa akitamba kwamba ameingia fainali ya kombe la shirikisho.
Ni mimi mwenyewe nimeingia.
Okay.
Kama yeye aliingia mwaka gani huko? Na mimi nimeingia mwaka huo. Yaani kama kuingia, kila mtu aliingia. Alibeba.
Okay.
Alikuja nalo. Yaani kama alikuja nalo. Sawa. Medali ya finali na mimi ninayo.
Lakini wanasema msimu huu wao lazima walete kombe la ligi ya mabingwa Afrika nchini.
Labda la matopeni lianzishwe. Lakini kama ni lile Al Ahly yupo.
Lini kaka? Na
Sijui bwana we. Kuna timu za kuweza kushiriki na kupapatua ni Simba Sports Club peke yake.
huenda siku moja Simba kaleta kombe hapa.
Mwaka huu tunawaletea kwanza shirikisho.
Naanza na shirikisho.
Mwakani mwaka huu tunawaletea shirikisho. Waliolishindwa tunawaletea. Baada ya hilo tunawaletea kabingwa mwakani. Tutakuwa na wachezaji sasa moto zaidi ya moto.
Bwana, jana katika mchezo wa Yanga aliyewahi kuwa mchezaji wenu Clatous Chota Chama amemwagiwa sifa za kutosha. Unataka kwanza kufahamu, ulishuhudia jana alichokifanya Chama?
Kifupi sikufuatilia, lakini nilikuja tu kusikia kwamba wale jamaa walipigwa nyekundu hizi mbili, ndio maana ule mchezaji akaonekana. Lakini kama ningefuatilia vizuri ningejua sababu za nyekundu zile mbili, ningeweza kujua ule mpira umechezwaje. Lakini pale alipopigwa nyekundu, kipindi cha kwanza goli ngapi? Kipindi cha kwanza goli moja. Chama kuwepo. Nyekundu zilipoingia goli 5. Sasa ndio uelewe.
Ya nyekundu ndio wakapata afueni ya kuweza kupata alama 3 na magoli yale 6.
Kwa na maana kwamba endapo isingekuwa na kadi nyekundu,
Kama isingekuwa kadi nyekundu ni goli moja lile. Kani kipindi cha kwanza pata moja dakika zote 45 na kipindi cha pili kwa moja mpaka dakika 45 zingekamilika mwisho wake 90. Lile moja kwa sababu uwezo kuwaweza wale kesha wamudu. Kilichotokea waamuzi wa CAF na wenyewe wameanza hao wa awali. Na tunawaambia sana. Sisi Simba tunataka halali. Hatutaki ama Tumetoka tunashukuru.
kona kona.
Yaani sisi hata tukikosa ubingwa usikii malalamiko. Ngoja mwaka huu tuchukue ubingwa. Wanasahau kwamba wenyewe wamechukua miaka hii. Utasikia uenda kwa mama, si uenda kushtaki kwa nani, si uenda kushtaki kwa nani. Yote hayo ni kwa sababu hawajui falsafa za mpira.
Lakini wanasema na nyie mnaongoza ligi kwa sababu wao hawajacheza.
Mpira ina matokeo matatu, kukosa na kupata. Njoo waje wacheze, kama nani amewazuia? Haya, tuseme leo ligi imekufa. Tumtangaze bingwa mechi hizi hizi. Si watatangazwa waliocheza? Yeye hajashiriki, hawezi kutangazwa bingwa. Anaona ana uwezo, aje uwanjani, alione joto la jua Kagera kule, akaanze. Huu ni msimu mwingine huu.
Kagera.
Kama ule msimu wa kubebwa, huu msimu mwingine. Kama atabebwa tena tutaona hapo hapo.
Na nyie kombe mnalihitaji.
Akishinda tunashinda, akishinda yeye tunashinda, za kwetu zote tunashinda na zake zote ashinde. Lakini za kwetu na za kwake tunazitaka msimu huu. Mwaka alitupiga 5, katupiga 2, katupiga 1, mwaka huu hakuna, tunamtandika yeye 5.
Na Oktoba mnakutana naye.
Tarehe 19.
Mnakutana.
Ukiigawa ile tarehe 19 mara 4, unaamini yeye anakufa zaidi ya goli 3.
Kwa nini? Kwani
Si ukitoa herufi zake 5 na mimi 5, ukija kuziachia kwa sisi tuliosoma dini, unaelewa tu. 5 5 5 mara 3, mwaka huu yeye 4 kwa sababu kuna moja itabaki.
nakupa goli 4.
Yaani mapema tu, akijipapatua 3.
Shukrani sana.
Asante sana.